Leo tumefanya mnada wetu wa kwanza wa ufuta kwa mkoa wa Pwani kwa msimu wa mwaka 2024/25. Jumla ya tani 3500 zimeuzwa kwa bei ya wastani ya shilingi 3653 na senti 21. Mnada huu awali ulipangwa kufanyika tarehe 6 mwezi wa 6 siku ya Alhamis, lakini haukufanyika kwa sababu ya matatizo ya kimfumo ya taasisi ya soko la bidhaa Tanzania, yani TMX. Kulikuwa kuna matatizo ya kimfumo na tukaupanga ufanyike leo tarehe 8 mwezi wa 6 2024 na umefanyika kwa mafanikio. Kama unavyoona, wakulima wameridhia bei hiyo ya wastani ya shilingi 3653 na senti 21. Kwa wakulima, kwa sababu tumeanza na bei nzuri ya shilingi 3653 na senti 21, tunatarajia bei hizi ziendelee kupanda kadri tunavyozidi kuendelea na msimu. Kwa hiyo ni kwamba wakulima waendelee kusafisha ufuta wao, kupeleka kwenye vyama vya msingi kwa maana ya AMCOS na baadaye ghala kuu, ufuta ambao utakuwa safi. Kwa kusafisha ufuta itaongeza ushindani kwa wanunuzi na mwisho wa siku mkulima atapata bei kubwa, bei ambayo itaenda kukidhi haja ile tija ya nguvu aliyoitumia kwenye kulima.
Hii ni biashara, na saizi tunasema ushirika ni biashara. Sasa kama ushirika ni biashara, basi sisi wakulima, sisi viongozi wa vyama vya ushirika, tujitahidi tuweke mzigo wetu katika mahali salama, kwa maana tuanze kuchagua tokea kule mkulima anapoleta mzigo wake, lakini kisha baada ya hapo tuweze kuleta ghala kuu kwa wakati. Kwa mujibu wa utaratibu unaotumika saizi, masaa 24 kabla ya siku ya mnada mfumo unafungwa. Sawa sawa jamani. Kwa maana yake leo mnada si ulipangwa saa 5, maana yake jana saa 5 asubuhi tayari mzigo ambao umepatikana ndio huo uliouzwa. Unaokuja baadaye unakuwa haupati nafasi, unasubiri mnada unaofuata. Sasa niwaombe, kama hakuna sababu za msingi, usha ugredi mzigo wako, peleka kwenye chama cha msingi. Viongozi wa vyama vya msingi mpo? Nawaona watu wa wapi Mkongwe? Nawaona hapa. Watu wa Mkuranga nawaona. Kibiti nimewaona, mwenyekiti huyu hapa. Niwakumbushe tu, hakuna sababu ya kuuchelewesha mzigo kwenye ghala hilo la chama cha msingi. Umefikisha kile kiwango ambacho unaweza kuita gari ili lipeleke ghala kuu, ita peleka ghala kuu. Sawa sawa jamani, ili twende sawa sawa na msimu unavyoenda. Ufuta una muda mfupi mno, si ndio? Hapa bado hawajafungua wenzetu wa Lindi na Mtwara. Wakifungua wanunuzi wanatawanyika, si ndio? Wanakuwa na sehemu kubwa ya kufanya nini? Uchaguzi. Sawa sawa jamani. Sasa tusije tukaachwa na gari. Tupeleke haraka mzigo wetu kwenye chama cha msingi. Viongozi wa vyama vya msingi na nyie haraka sana mpeleke kwenye ghala kuu. Lakini ninaposema kuharakisha, sio uharakishe upeleke mzigo ambao sio bora. Jitahidi ufanyie grading, upeleke mzigo ambao ni msafi ili usikwame. Wale mwaka jana wanakumbuka waliopata yale madhara. Mpaka tunamaliza msimu mwaka jana kulibaki viroba karibia 60 pale. Vimeshindwa kuingia ghala kuu kwa sababu ufuta haukufikia ile grade yake. Sasa niwaombe. Yaani wanasema heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Yaani ni bora uchague, ni bora upoteze muda wako kuchagua mzigo uende ukakubalike sokoni.
Kwanza tunawapongeza wakulima wote kwa kutunza ushirika kama wanavyosema, kama wanavyotaka serikali tuwe na ushirika wa kwenye bei na kila kitu. Lakini yako maeneo lazima tuende tukayafanyie kazi. Ndugu zangu, wakulima wenzangu na viongozi wenzangu wa Mkuranga, kama alivyosema Mzee Twamala, wakulima wa hao wafanyabiashara wanakwenda kutokana na historia. Ukiwa na historia mbaya itakuharibia. Sasa ile historia mbaya leo ndio inatuhukumu. Leo inataka kutuvuruga kwenye ushirika wetu. Kwa hiyo mimi niombe tushikamane, twende tukajitakase, tuonekane kama lililofanyika huko nyuma sasa alipo. Hakuna siri. Kwa mfano leo hii na viongozi wa Mkuranga hapa wapo.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema moja tu kwamba unajua hawa wanunuzi hawa wanafanya maamuzi yao kwa kufuata pia historia ya hasa ya ubora wa mazao kwenye baadhi ya maghala. Ndio pia huwa inapelekea hata wanapotoa bei, basi wanatoa bei kwa tahadhari, wakiwa hawana uhakika kama hicho kilichopo kwenye yale maghala ni bora ama sio bora. Kwa hiyo niombe kwamba kuna haja ya kila mmoja wetu kutekeleza wajibu wake kwa nafasi yake. Kama ni mkulima, kama alivyosema mrajisi msaidizi, kama ni mkulima hakikisha kwamba ufuta unaotoka nyumbani kwako kwenda kwenye ghala la AMCOS umeupitia mara mbili mara tatu, umeuchagua, umeupepeta vizuri ili uende ukiwa katika hali nzuri. Na wewe pale AMCOS unayepokea ufuta pale kwenye ghala la chama cha msingi, tupokee ufuta ambao una ubora, na hatimaye waendesha maghala nao pia wanatakiwa kupokea ufuta ambao una ubora ili kujenga imani kwa nani? Kwa wanunuzi wetu, na hatimaye sasa kujenga imani ya hata soko la dunia kwenye ufuta kutoka Tanzania, kwamba ufuta wa mkoa wa Pwani uko namna gani, ufuta wa Tanzania upo namna gani. Mimi nadhani tukifanya hivyo tutakuwa tutakwenda vizuri. Lakini kwa kweli leo niwapongeze.